Nimesikia maGen Z kuna vile kuna plan ya kujiundia hosi yetu. Hosi moja genje. Kila kitu itakuwaga bure. Kama unashangaa vile tuta finance hiyo stuff, endelea kushangaa wewe. Tupatane mbele. Mi kwanza wanidunge saa hii pay bill, ni buy simiti yangu, nitume simiti yangu moja. Na pay bill isipatiwe hii mbogi ilibishana.
Wapenzi watazamaji wangu, hebu tuweze kufikiria hili. Kikundi cha Gen Z ambacho ni kikundi cha vijana kutoka Kenya, wale vijana ambao tunaona kila siku pale TikTok wakicheza, wakizungumza na hata kupigania haki mitaani, sasa wanataka kufanya jambo kubwa zaidi. Wanasema kwa nini tusijenge hospitali ya kisasa itakayotoa huduma bure kwa Wakenya wote? Ndiyo, umesikia vizuri, hospitali ya bure ya kisasa kabisa. Kwenye mitandao ya kijamii hasa TikTok, Gen Z wameungana na wanasema wanataka kuchangisha hela mamilioni ya pesa ili kuanzisha mradi huu. Kuna wanaosema wanataka kuchangisha angalau shilingi milioni 15 za mwanzo, na wengine wanatoa makubwa zaidi kujenga hospitali kubwa yenye vifaa vya kisasa, wodi nyingi na hata huduma za maradhi magumu kama saratani na magonjwa ya moyo. Kwao hii si ndoto tu, wanasema kama vijana wanaweza kuungana, wakaandamana barabarani, wakaweka presha kwa serikali kubadilisha mambo, basi wanaweza pia kujenga kitu ambacho kitabaki kizazi na kizazi. Lakini swali kubwa ni je, hili litawezekana? Ukweli ni kwamba kujenga hospitali ya kisasa sio jambo dogo. Unahitaji ardhi, majengo, vifaa vya hospitali, madaktari, wauguzi na pia pesa za kuendesha kila siku. Hata kama imejengwa, hospitali lazima iwe na mshahara wa wafanyakazi, dawa, vifaa, umeme, maji na yote hayo ni gharama kubwa. Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho Gen Z wameonyesha ni kwamba hawa vijana wajui haiwezekani. Wanajua kushirikiana, kutumia mitandao ya kijamii na kuunda nguvu kubwa ya watu, na hapo ndipo nguvu yao ipo. Hata hivyo wanahitaji wazi, pesa ikichangwa lazima iwe wazi kila shilingi imeenda wapi. Pia wanahitaji msaada wa wataalamu wa afya na serikali, kwa sababu hospitali lazima isijaliwe na izingatie sheria zote. Wengine wanasema labda waanze na kitu kidogo kama kliniki au kituo cha afya, alafu wataongeza taratibu. Hii inaweza kuwa njia ya kuonyesha kuwa mambo na wazo lao linafanya kazi kabla ya kupanua hadi hospitali kubwa. Serikali pia imeweza kutoa maoni yake, ikiwemo viongozi ambao wameweza kuunga mkono, lakini Rais William Ruto anaonekana kuwa na maoni tofauti. Anaona kwamba vijana hao wanataka kumng'oa na kumng'atua serikalini, na amesema kwamba ni jukumu lake kuhakikisha kwamba kila Mkenya ameweza kupata afya bora, ameweza kupata matibabu kwa bure, na ana uhakika kwamba SHA itakuwa imetekeleza masuala haya na kujibu majibu yote ya vijana wa kundi la Gen Z. Asante.